Wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, na wananchi wawatambue hivyo, walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei, jumla ya shilingi milioni 110,160,000 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2,040,000 aliyolipwa na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2,040,000 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi na ni mfano mbaya sana kwa viongozi kwamba unachukua fedha, unalipwa fedha za wananchi maskini hawa uwafanyie kazi yao, wewe unaondoka, unatoroka, unajiwekea migomo ambayo haina kichwa na mguu, lakini fedha ile iko mfukoni, ndio unazurulia huko nchini. Kwa hiyo irudishwe hii fedha milioni 2,040,000 kwa kila mmoja wao, lakini kuna waliolipwa milioni tatu tatu. Mheshimiwa Catherine Ruge milioni 3 rudisha. Mheshimiwa Devota Minja milioni 3, milioni 3 Mheshimiwa Joyce Mukya milioni 3, Mheshimiwa Roda Kunchela milioni 3, Mheshimiwa Zainab Musa Bakari milioni 3, Zubeda Hassan Sakuru na wengine wote waliobaki milioni 2,040,000. Maagizo yangu ni nini? Hawa kila mmoja wao arudishe hizi fedha. Atakayefika getini anapohesabu mgomo wake umeisha bila kuwa amerudisha fedha hizi, hataingia katika eneo hili na hataweza kumpokea. Na baada ya tarehe hizo wiki mbili walizojiwekea hizo, kama watakuwa hawajarudisha fedha hizi, basi nitapeleka orodha hii katika vyombo vya ulinzi na usalama. Litakuwa sasa ni jambo ambalo sasa mwanasheria mkuu wa serikali atatusaidia kuona linakwenda kwenda vipi. Lakini mimi kwa hatua kama spika, hawa warudishe kwanza fedha hizi ambazo ni wizi haraka sana katika akaunti ya bunge, vinginevyo hatutawapokea hapa. Kwa hiyo masharti hayo mawili, watakuja kwanza wawe wamerudisha hizi fedha, lakini la pili wawe na clearance ya COVID-19 ndio wakanyaga kwenye geti la bunge, na hatua nyingine zitafuatia, kwa sababu wao si wababe bwana, na wako mwisho mwisho hapa, wajua wanacheza na moto. Yanayofuata yanafurahisha zaidi kwa kundi hili.